Mwenyezi Mungu kunijalia afya, lakini pia naungana na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya kuitumikia taifa letu la Tanzania. Pia nampongeza Waziri Mkuu pamoja na timu mzima ya mawaziri katika sekta ile pamoja na watendaji kwa kazi nzuri wanayofanya kwa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia fungu 65. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 128 imeendelea kutambua mchango muhimu sana wa wafanyakazi na vyama vya wafanyakazi na waajiri kwenye uchumi wa nchi yetu. Lakini si hivyo, hata hotuba ya Waziri Mkuu ukurasa 65 pia imeeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema hayo? Haina ubishi kabisa kwamba vyama vya wafanyakazi ndio vinavyohusika kuwaunganisha na kuleta harmony kati ya waajiri na wafanyakazi. Na kupitia mabaraza yao wanajadili mambo yao mbalimbali yanayogusa ambayo yanawasumbua sana wafanyakazi. Lakini pia ndiyo forum sahihi. Hatutegemei wafanyakazi wakose vikao waende kwenye waandishi wa habari na kwenye platform za siasa za sasa hivi kueleza mambo yao. Wana mabaraza yao kamili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nazungumzia hayo? Fungu 65 ndio mahala sahihi kuhusiana na mambo mazima ya vyama vya wafanyakazi na wafanyakazi. Lakini nashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, watapokuja tueleze kwenye fungu 65 mpaka sasa kitengo cha wafanyakazi na vyama vya wafanyakazi kumefanyika nini na bajeti ijayo wana mpango gani? Na sivyo, kwa sababu idara hii ina idara ya msajili wa vyama vya wafanyakazi ambaye ndio anahusika kwenda kufuatilia masuala mbalimbali na utendaji wa vyama vya wafanyakazi kule pembezoni mikoani ambako kuna matawi ya vyama vya wafanyakazi, kwamba yanaendeshaje shughuli zao kutokana na taratibu na kanuni walizojiwekea. Kama idara hii ya msajili wa vyama vya wafanyakazi inakuwa haina bajeti, itakwendaje kufanya hizo shughuli? Lazima tusikize matatizo yao, tumwezeshe msajili aende akafuatilie kwenye mikoa na pembezoni kule ambako kuna matawi ya vyama vya wafanyakazi, akaangalie wanafanya kazi zao kulingana na taratibu walizojiwekea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala zima la wakala wa huduma za ajira nchini, TAESA. Huyu bwana au ili baraza linahusika na kuwaunganisha watafuta kazi na waajiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze sana serikali sasa hivi kupitia ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, imeshirikiana sasa hivi na ofisi ya Waziri Mkuu kuanzisha mfumo wa taifa wa kusimamia ajira. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti itasaidia kwa sababu huu mfumo utakuwa na taarifa za nafasi za kazi zote nchini. Huu mfumo utakuwa na takwimu kamili za soko la ajira nchini. Kwa hivyo niipongeze serikali kujua kwamba kuna umuhimu wa wao kuungana na ofisi ya Waziri Mkuu kazi, ili katika muunganiko huo TAESA inahusika na swala zima la usimamizi wa kazi. Ushauri wangu ukoje hapa? Kwamba hii TAESA haijulikani. TAESA iongezewe nguvu. Kama ulisema mjumbe mwenzangu, kwenye Skill Development Levy SDL iongezewe bajeti ili kwamba hii TAESA inahusika kutafuta ajira, inahusika kuwapeleka vijana kwenye mazoezi ya vitendo, lakini bajeti yake ni ndogo na pia haijulikani, haitoki, watoto hawaifahamu na hata wazazi hawaifahamu. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nipongeze kwamba sasa kuna ushirikiano kati ya ofisi ya utumishi na ajira, lakini sasa TAESA inafanya kazi, itoke ikatafute hizi nafasi, iende mikoani kwenye viwanda, ikae na waajiri, itapata hizi nafasi. Kwa hiyo itasaidia kupata nafasi za vijana wetu. Kuna baraza la uchumi, na hili baraza liko kwa mujibu wa sheria. Tuna baraza lingine kwenye hii ofisi inaitwa LESCO. Hii inaitwa Baraza la Uchumi na Jamii. Baraza hili Mheshimiwa Mwenyekiti inamshauri serikali kupitia ofisi ya Waziri wa Kazi, inamshauri Waziri wa Kazi juu ya mambo mbalimbali ikiwepo sera ya taifa ya soko la ajira, ikiwepo njia tofauti mbalimbali za kupunguza ukosefu wa ajira, ikiwepo pia kutoa takwimu za usimamizi wa sheria ya ajira nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabaraza yote yapo kwenye ofisi, hatusikii kazi zake, hatuoni ripoti yake. Tunakazana kutafuta ajira za vijana. Kama kuna mabaraza yako kwa mujibu wa sheria, yawezeshwe. Kama ni bajeti ya ESDL iongezwe ili haya mabaraza kusaidiana juhudi mbalimbali za rais mpaka anaita mashamba vijana walime, basi haya mabaraza yawe active, yaongezee bajeti, yatoke, yajulikane, yafanye kazi ambayo imetakiwa kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanapokuja tuambie haya mabaraza yamefanya nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Swala lazima nipongeze serikali kwa kuja na ongezeko la mshahara wa kima cha chini hasa sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sensa ya mwaka jana imeonyesha kabisa katika sekta binafsi ndio inaongoza kuwa na watumishi wengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sheria ya kazi inaonyesha kwamba bodi ya ajira ya sekta binafsi inatakiwa iongezewe bajeti ili kwamba tunapoanza tunapopandisha safari hii, hiyo ndio mwanzo wa mchakato, kwa sababu upandishaji wa kima cha chini umechelewa sana. Iwezeshwe ianze mchakato mapema, kwa sababu maisha kila mwaka yanabadilika. Kwa lazima kima chini kipande kila mwaka. Kwa hiyo iwezeshe bodi hii iongezewe bajeti ili ianze mapema mchakato wa kufuatilia kima cha chini hasa cha watu wa sekta binafsi ndio wengi katika utumishi wa Tanzania. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Nilimwita Mheshimiwa Tarimba Abbas.